Mwekezaji wa klabu ya Simba huenda kwa hili akawa ameweza kuliona kwamba lina msaada na huenda likamsaidia kuweza kuendelea kumbakisha Charles Ahoua ambaye ni mchezaji muhimu na mchezaji ambaye kwa sasa hivi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Jean Charles Ahoua ambaye ameonekana kuwa ni bora na mwenye wakati mzuri, namba 10 teleza, namba 10 yenye mipango madhubuti na kuweza kurithi nafasi ya mwamba kutokea Zambia Clatous Chota Chama. Hivyo mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameamua kufanya makubwa kwa kuweza kumpa zawadi nono ya kuendelea kumshawishi Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni mchezaji muhimu na huyu alikuwa ni MVP kutokea nchi ya Ivory Coast, na hatimaye ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi ameendelea kung'ara na ameendelea kuonyesha makali yake. Hivyo sasa kwa zawadi nono, kwa kuwa ni mchezaji wa weekly lakini pia na monthly player katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani kuwa mchezaji wa wiki lakini pia na kuwa mchezaji wa mwezi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kimemfanya mwekezaji wa klabu ya Simba aweze kupendekezwa na ameweza kushawishiwa kumnunulia gari lakini pia na kumpa nyumba ya kifahari. Hii ina maana kubwa sana. Tunajua umri wa Jean Charles Ahoua ni kijana mwenye umri mdogo, hivyo kumtengenezea saikolojia ya kipesa na ya mali kama kumnunulia gari lakini pia na nyumba kumkabidhi, hii inasaidia aendelee kuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba, na hiyo imekuwa ni akili kubwa sana ambayo mwekezaji wa klabu ya Simba ameweza kuifanya, na ni taarifa ambayo tayari tumeweza kuinyakua kwamba mambo yamekaa vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa kwa mwekezaji wa klabu ya Simba kuweka ahadi kwamba mchezaji wa mwezi ndani ya klabu ya Simba ni lazima atapata zawadi kama hii ambayo ameweza kupatiwa Jean Charles Ahoua. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.